Subhanahu wa Ta'ala kuturudisha salama mimi na ambao nilifuatana nao, lakini kilichojiri ni kama mlivyoona katika vyombo vya habari na nyinyi watu wa habari kwamba nimetunukiwa medali ya mambo ya sayansi na sanaa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Misri. Kwa kweli ni utukufu kwetu sisi wa Tanzania, mbali ya kwangu mimi mwenyewe, lakini pia na nchi yetu ya Tanzania tumeweza kupandisha bendera kwa kupewa kitu kikubwa kama hicho na kuonekana kwamba Tanzania ni nchi ambayo inastahiki kufahamika kwamba ina mengi yaliyokuwa mazuri. Na kama mlivyoona katika vyombo vya habari, ilikuwa ni jambo kubwa kwa sababu tuliopewa ni wawili tu kwa nchi, kwa dunia nzima, watu wanaotoka nje, ukiwaachilia mbali wale ambao wako pale pale nchini Misri. Sisi tunatoka nchi nyingine nje ya Misri, tulikuwa wawili tu, waziri wa aukafu na mambo ya Kiislamu kule Jordan na mimi kama kiongozi wa Uislamu Tanzania. Ni watu wawili tu. Kwa hiyo huo ni utukufu mkubwa sana kwa sisi, na kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninawashukuru na nyinyi waandishi wa habari, bal ninawashukuru viongozi wangu, mwenyekiti wa halmashauri, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na mashekhe wangu wote wa wilaya ambao wamekuja kunipokea. Nawashukuru sana kwa jambo hili. Nadhani mmeliona jambo kubwa na ndio maana nimeweza kujitokeza leo. Lakini nawashukuru wakina mama wote ambao wamekuja, hata vijana wangu wa scout vile vile ninawashukuru, wamefanya jambo kubwa sana, kwa sababu hili ni jambo la pekee na jambo la fahari na jambo la kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Maudhui ni kuyaeleza mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana katika siku ile ya jana kulitanguliwa na mambo yale ambayo yanatanguliwa katika maulidi kama kawaida yetu, lakini kulitoka nyadhi kama tatu hivi ambazo zimezungumzwa na waziri wa aukafi na mambo ya Kiislamu Muhammad Mukhtar Juma wa kule Masri kuzungumzia habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mawaidha mengine yalitolewa na Sheikhul Azhar. Huyu ni Sheikhul Akbar, Al-Imam Al-Akbar, Sheikhul Azhar Ahmad Tayyib, ambaye naye alizungumza sana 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 juu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na tabia za Mtume na namna alivyokuja kufundisha ulimwengu. Amezungumza mengi, lakini mwisho alimaliza mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Misri, Abdul Fattah Sisi, naye akazungumza sana habari ya Mtume kidogo, kisha akazungumza mambo ya kuwashukuru wote waliohudhuria nikiwemo na mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni hadhara tukufu na ni hadhara ambayo ilikuwa nzuri sana, iliyopendeza, iliyokwenda kwa wakati na kwa utaratibu mzuri kabisa, na watu wote walifurahi. Sikwambii wanawazuoni waliofika hapo ni wengi, kama Ahmad Omar, mwanachuoni mmoja mkubwa ambaye katika kitengo cha mambo ya fatawa pale Masri na anategemewa, ndio kama nguzo yao katika nchi ya Masri, na ni mtu mzima wa pekee. Alitoa na yeye mawaidha na alitoka mwenyewe rais kumfuata kule chini kwa sababu ni mbovu hawezi kupanda, akaenda akazungumza naye. Alipopewa maiki akaamua kutoa mawaidha tu, ingawa alikuwa hakupangwa katika ratiba, lakini mapenzi ya Mtume katika kipindi hiki anabidi aeleze. Kwa hiyo hayo ndio maudhui ambayo yaliyopita katika kikao, kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kupitia kamati ya maandalizi ya Maulidi ya Mtume sallam kitaifa imekamilisha kila kitu na mambo yanakwenda vizuri, na maulidi yatasomwa pale Mnazi Mmoja. Tunawakaribisha watu wote waje kuona, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume amekuja kwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe wote. Kwa tunawakaribisha watu wote, lakini pia wasikose kuja siku ya Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee kwa ajili ya baraza la maulidi ambalo mgeni wetu rasmi siku hiyo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kuna mengi ambayo yameandaliwa na mashekhe ambayo yatazungumzwa siku hiyo. Asanteni.